Moja kati ya video ambazo zina trendi huko Instagram ni swala zima la Hamisa Mobetto kuweza kufanya interview na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na namna ambavyo amekuwa akiishi naye kwa muda mrefu sana. Inaaminika kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wana mtoto mmoja ambaye mtoto huyu kulizuka mabalaa mbalimbali, kukawa na sintofahamu. Wengine wakawa wanasema kwamba Diamond Platnumz amemtenga huyu mtoto, anamkataa kama sio wake, lakini wengine pia wakawa wanafunguka kwamba Hamisa mwenyewe amekuwa na mambo mengi. Pia tuliweza kushuhudia namna ambavyo Diamond na Hamisa Mobetto waliweza kupishana, kila mmoja alikuwa akipambania haki yake mpaka kufikishana kwenye vyombo mbalimbali vya sheria, yote katika kuweka sawa mambo ya Diamond Platnumz kwenye malezi ya mtoto wake yule ambaye alifanikiwa kumpata na Hamisa Mobetto. Sasa balaa lililoibuka ni mara baada ya Hamisa kuzungumza kuhusiana na hali ambazo alikuwa akizipitia kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz, lakini hata hivyo pia amezungumza kiujumla Diamond Platnumz pamoja na watu wake wa karibu, namna ambavyo alivyokuwa akiishi nao, lakini pia na jinsi ambavyo Hamisa alikuwa akijitoa kwa familia ya Diamond Platnumz. Lakini baadhi ya mashabiki na watu wamekuwa wakisema kwamba Hamisa alikuwa kwa Diamond Platnumz kwa lengo kama la maslahi binafsi. Unajua, sometimes kwenye maisha superstar anapokuwa amejipata zaidi, ni chance ya watoto wa kike wengi kuwa around na yeye, na yote hii huwa wanafata fame pamoja na pesa, yani ule umaarufu wake pamoja na pesa alizokuwa nazo. Sasa katika haya yote Hamisa Mobetto pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema alifuata pesa kwa Diamond Platnumz pamoja na umaarufu. Ingawa Hamisa Mobetto kipindi hiko alikuwa tayari ameshakuwa na umaarufu, lakini pia kwa Diamond Platnumz maybe aliona ni sehemu ambayo ataenda kujiongezea umaarufu. So vitu kama hivi huwa vinatokea sana hapa mjini na mambo kama haya yapo kwa wingi, hasa kuzingatia pesa ikishakuwa imekutembelea na tayari una jina kubwa, basi lazima utegemee vitu kama hizi kuendelea kuwepo siku zote. So hayo ndio ambayo Hamisa Mobetto ameweza kufunguka kusema kwamba kuna design kama anaona familia ya Diamond Platnumz ni kama imemweka pembeni hivi, haimzingatii sana kama vile ambavyo wanawake wengine wa Diamond Platnumz wamekuwa wakizingatiwa. Ukitazama namna ambavyo watoto wengine wa Diamond Platnumz wanavyofika nyumbani kwa Diamond Platnumz wanaenjoy, wanafurahi kwa pamoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye inaonekana kama familia yake hivi sio yenye kupewa mazingatio makubwa sana na Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na familia yake. So wewe unadhani kwa nini? Tuambie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa kugusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii.